Yes, waandaaji wa tuzo za Grammy jana tarehe 24 wametoa ile listi ya nominees au nominated celebrities ambao watawania vipengele mbalimbali vya tuzo hizo. Na katika bio yao ya Instagram walitoa taarifa hii mapema kabisa kama hivi inavyoonekana kwamba siku ya jana ya tarehe 24 Novemba ndiyo siku ambayo majina ya wasanii waliopendekezwa kuwania tuzo mbalimbali yatatangazwa na waandaaji wa tuzo hizo. Kama unavyoweza kusoma hapo chini, nominations announced here on November 24. Sasa katika nominations hizo zilizotolewa, kuna baadhi ya wasanii kutoka Tanzania hawakupata kabisa nafasi au chance ya kuwa nominated, na badala yake wasanii wa muziki kutoka Nigeria kwa bara la Afrika ndio baadhi yao waliweza kupata nafasi ya kuwa nominated katika vipengele mbalimbali vya tuzo hizo. Kwa mfano, Burna Boy kutoka nchini Nigeria amebahatika kuwa katika moja ya wasanii ambao wamekuwa nominated katika kipengele cha Best Global Music Album. Yani Burna Boy ameweza kuwa nominated kuwania kipengele cha album bora ya mwaka ya kidunia. Burna Boy na Wizkid ndio wasanii pekee barani Afrika ambao wamepata chance ya kuwa nominated katika tuzo hizi. Na Burna Boy ambaye ni mbabe wa Afrika kwa sasa alikuwa nominated pia mwaka jana 2019 katika kipengele hiki hiki, na kwa bahati mbaya alikosa tuzo hiyo na kuchukuliwa na mbabe mwingine, simkumbuki ni nani, lakini pia mwaka huu tena Burna Boy yupo katika kipengele hicho hicho ambacho anachuana na wababe wengi pia kama vile Antibalas ambaye albamu yake inayochuana na Burna Boy ni hii ya Few au FU Chronicles. Pia Burna Boy anachuana na wasanii wengine wakubwa wakubwa katika albamu yake ya Twice as Tall. Msanii mmoja pia anaitwa Gabriel Gilberto ambaye pia yupo katika kipengele hiki, anawania tuzo hii ya Best Global Music Album, ambapo pia album yake ya Agora inachuana pia na Twice as Tall album ya Burna Boy. Pia Anoushka Shankar pia ana album yake ya Love Letters ambayo pia inachuana na Twice as Tall ya Burna Boy. Pia kuna jamaa mmoja, msanii mwingine anaitwa Tinariwen kutoka sijui nchi gani sifahamu, ambaye albamu yake ya Amajal inachuana pia na Twice as Tall ya Burna Boy. Kwa hiyo Burna Boy yupo katika nafasi hii, sio kwamba atashinda kila hisi, no, anaweza pia akaikosa kama alivyoikosa mwaka jana. Kwa sababu pia hawa ni wababe, yani wababe nguli wa muziki kweli kweli. Na kupitia rekodi hii Burna Boy ameendelea kujidhihirishia kwamba yeye ndiyo mbabe wa bara la Afrika. Lakini kutokea Tanzania kuna baadhi ya wasanii watatu ambao ni Diamond Platnumz, Zuchu na Nandy walioweza kushinda tuzo za Afrima wiki iliyopita na kutuwakilisha vyema kabisa Tanzania kwamba tuweze kuhesabika kwamba pia kuna wasanii. Lakini kwa hii ya tuzo za Grammy bana, wamesugua benchi kabisa, yani hawajapata nomination hata moja kuwania tuzo hizi. Japokuwa mwaka jana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuwa nominated, na sikumbuki vizuri, nitakuletea hii kwamba ilikuwa ni kipengele gani, lakini hakufanikiwa kushinda tuzo hata moja na alirudi nyumbani mikono mitupu pia. Na kama unakumbuka vizuri, Marioo pia aliweza kuwa nominated katika tuzo hizi kuwania kile kipengele cha Best Newcomer. Yeah, lakini pia naye alirudi hivyo hivyo mikono mitupu kama ambavyo alirudi Diamond Platnumz. Na tukiachana na hizi za wasanii, pia kuna mwimbaji wa muziki wa pop na R&B kutoka nchini Canada ambaye wengi tunamfahamu, na nyimbo zake zimekuwa viral sana tangu alivyoanza uimbaji wake. Msanii huyu anaitwa Justin Bieber ambaye ameshangazwa na kitendo cha waandaaji wa tuzo hizo za Grammy kuiweka albamu yake ya Changes kwenye kipengele cha Best Pop Vocal Album wakati albamu hiyo ni ya mziki wa R&B. Narudia, yani ni kwamba ameshangazwa na kitendo cha waandaaji wa tuzo hizo za Grammy kuiweka albamu yake ya Changes kwenye kipengele cha Best Pop Vocal Album wakati albamu hiyo ni ya R&B. Changes ni album ya R&B, haijatambulika kama R&B album kwa Recording Academy. Hii ni kitu na hiki ni kitu cha ajabu sana kwangu mimi. Hayo ni maneno ya Justin Bieber, lakini kwa unyenyekevu mkubwa Justin Bieber amewataka watu wasitafsiri vibaya na kumuona ni mtu asiyekuwa na shukrani kuwakosoa Grammy. Amedai kuwa hayo ni mawazo yake na uwezo wa kukubaliana nayo na una uwezo wa kukubaliana nayo au kuyakataa. Na pia amemaliza kwa kuwashukuru watu wote waliopambania mpaka kupata hizo nominations za Grammy. Na pia kitu kingine, ukitembelea ile page ya Instagram ya Grammy utakuta kwamba mpaka sasa wana jumla ya posts kama 4,550, followers milioni 1.8, lakini watu ambao Grammy inawafollow ni watu 1,314. Na katika sehemu ya bio wameandika kwamba celebrating creative excellence through Grammy nominations announced here on November 24. Then tune into the 63 Grammy Awards Januari 31, kwamba majibu ya nominations hizi, yani kutoka katika maelezo ambayo yanapatikana katika bio yao, kwamba tufikirie au tukae mkao wa kula kwamba hizi Grammy Awards zitatolewa siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020 katika CBS TV. Kwa hiyo ili uweze kupata majibu ya nominations hizi ambazo wasanii mbalimbali, celebrities mbalimbali, ma DJ mbalimbali, ma producer mbalimbali wameweza kushinda nafasi gani tarehe 31 mwaka 2020 Januari on CBS TV, ndipo wataweza kulaunch majibu yao au kulaunch wasanii gani wameshinda katika vipengele gani. Let's say Burna Boy maybe kashinda katika hicho kipengele chake anachowania cha Best Global Music Album. Utaweza kufahamu haya yote ile tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika CBS TV, au sio bana? Mimi naitwa Mr Breaking News kutoka Jof Info TV. Hiki ndicho ambacho nilitaka kushare na wewe asubuhi ya leo kutoka katika website au kutoka katika mtandao wa Grammy ambazo ni waandaaji wa tuzo hizi